Swali la mwisho. Yes, karibu.
Naitwa Ibrahim Kasuga kutoka East Africa Radio na TV. Swali langu kwenye michezo miwili ya mwisho ambayo tunaona Young Africans wakicheza hadharani wameruhusu almost bao 5. Kuna mechi ile ya Coast pamoja na huu mchezo wa mwisho dhidi ya Vipers. Kwenye ukitazama ni kama kuna makosa ya moja moja, lakini pia na collective kwenye defense yao. Mwalimu anakubali kwamba pale kuna mapungufu na kama yapo ameyashughulikia, na kama hamna, kile nini ambacho tumekuwa tunakiona.
Il dit les deux derniers matchs que Yanga avait joué en public, on avait vu les jours de la finale contre Coastal Union et contre Vipers, l'équipe a encaissé 5 buts. Est-ce que c'est le problème qui est à la défense? Et si c'est le problème qui est à la défense, comment vous avez résolu ce problème qui est à la défense? Et si ce n'est pas le problème qui est à la défense, qu'est-ce qui peut être maintenant le problème pour encaisser 5 buts dans deux matchs?
What is he? Journalist.
Yeah.
Ah. Demande-lui qui était champion l'année passée.
Anauliza nani alikuwa bingwa mwaka uliopita, msimu uliopita?
Qui a gagné la coupe? Qui a gagné la coupe?
Nani alishinda kombe lile?
Tafadhal, tafadhal.
Bingwa alikuwa Young Africans.
Coupe. No, no, no lakini, no, no lakini. I give you the question. Qui a gagné la coupe?
Nani alishinda ngao ya hisani?
Alishinda Young Africans, lakini tunazungumza
Yanga ou Coastal Union or Safi.
Young Africans.
Qui a gagné la Super Coupe?
Nani?
Simba or Yanga? Super Coupe last season.
Super Cup, ngao ya jamii.
Ngao ya jamii Young Africans.
La coupe.
Mnashinda lakini mmeruhusu mabao. Nazungumzia kwenye eneo la kiufundi.
Salam alaikum.
Kwa hivyo karibu kocha, karibu captain.
Asante.
Captain.
Karimu, kaa hapo, enda wapi? Wapi?
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini, bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo mwenyewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.